Promover TV, a home of testimonies.
Haleluya, haleluya, haleluya. Jina langu naitwa mtumishi wa Mungu Salome Godwin Ruhele. Namtumikia Mungu katika mji wa Nzega kwenye kanisa la Pentekosti Nzega mjini. Ni kanisa ambalo liko kwenye muungano wa makanisa ya Kipentekosti. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu amenipa nafasi ya kuweza kusema na wewe. Na kabla sijaendelea nitakwenda kumshukuru Mungu. Mwenyezi Mungu, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, wewe ni Mungu mkuu. Wewe ndiwe Mungu uliyeweka viumbe vinavyoweza kuishi baharini, kaweka na vingine vinavyoweza kuishi nchi kavu, vile vyenye uwezo wa kutambaa na hata vile virukavyo hewani. Ni wewe Mungu uliyeweka mito, milima na mabonde, na ikakupendeza ukaweka mwanadamu katika sura ya nchi kwa mfano wako na kwa sura yako. Baba, katika jina la Yesu, tazama mimi ni mwanadamu ambaye uliniweka katika sura ya nchi, nawe ndiwe Mungu uliyesema nami ya kwamba wahitaji kuyatumia maisha yangu kwa ajili ya watu wengine. Baba, katika jina la Yesu, ni wakati ambapo ninakwenda kusoma neno lako. Ninaomba uwepo wa Roho wako Mtakatifu ukaweze kuwasikizisha watu wako, ukaweze kuwafungua fahamu zao zile zilizofungwa katika jina la Yesu. Ninaomba wapate kufunguliwa, kwa maana Yesu ulikuja duniani ili wale waliofungwa wapate kufunguliwa na wale ambao wametekwa waweze kupata uhuru wao. Napokwenda kusoma neno lako, ninaomba nguvu yako ikaweze kushuka kwa ajili ya kila mmoja ambaye atajaliwa kusikiliza, ukamfungue apate kuelewa kweli yako, atambue na nyakati na majira uliyoyaweka. Ninaomba uwe pamoja nasi, maana umesema wewe ni Mungu pamoja na wanadamu. Ninaomba katika jina la Yesu, amen. Somo ambalo takwenda kujifunza siku ya leo, takwenda kuzungumzia ni jinsi gani uzazi wa mpango ni chukizo machoni pa Mungu. Nina msukumo wa ajabu sana juu ya hili, hata nimeona ni vyema ujumbe huu uweze kukufikia. Imekuwa ni changamoto kwa watu wengi. Jinsi gani uzazi wa mpango ni chukizo machoni pa Mungu. Inawezekana umewahi kusikia habari hizi ya kwamba ni chukizo, lakini pengine huelewi ni kwa jinsi gani inakuwa ni chukizo machoni pa Mungu. Na sasa kabla sijaendelea, nitasoma neno la Mungu na kisha tutaendelea. Takwenda kusoma neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Mwanzo. Nianzie tu mstari wa kwanza, hata kama ni maneno mengi nitasoma. Imeandikwa katika kitabu cha Mwanzo 38 naanzia mstari wa kwanza. Ikawa wakati ule Yuda akashuka kutoka kwa ndugu zake, akamfikia mtu Mwadulami jina lake Hira. Yuda akaona huko binti wa mtu Mkanaani jina lake Shua, akamtwaa akaingia kwake. Mstari wa 3. Naye akapata mimba akazaa mwana akamwita jina lake Eri. Mstari wa 4, akapata mimba tena akazaa mwana akamwita jina lake Onani. Mstari wa 5, akaendelea akazaa tena mwana mwingine akamwita jina lake Shela. Naye Yuda alikuwako huko Kezibu alipomzaa. Mstari wa 5, Yuda akamwoza mke Eri mzaliwa wake wa kwanza, na jina lake huyo mke ni Tamari.
Naye Eri mzaliwa wa kwanza wa Yuda alikuwa mbaya machoni pa Bwana, na Bwana akamuua. Yuda akamwambia Onani, uingie kwa mke wa nduguyo ukamwoe, ukamwinulie nduguyo uzao. Onani alijua ya kwamba huo uzao hautakuwa wake. Ikawa alipoingia kwa mke wa nduguye, akamwagia chini asimpe nduguye uzao. Narudia tena, Onani alijua ya kwamba huo uzao hautakuwa wake. Ikawa alipoingia kwa mke wa nduguye, akamwaga chini asimpe nduguye uzao. Neno hili alilolifanya likawa baya machoni pa Bwana, basi akamua yeye naye. Onani alijua ya kwamba huo uzao hautakuwa wake. Ikawa alipoingia kwa mke wa nduguye, akamwagia chini asimpe nduguye uzao. Neno hili alilolifanya likawa baya machoni pa Bwana, basi akamua yeye naye. Tasoma tena kitabu cha Kutoka, neno la Bwana kutoka kitabu cha Kutoka, Kutoka 20. Kutoka 20 inazungumzia juu ya amri ambazo Mungu alimpa Musa kwa ajili ya wana wa Israeli. Lakini neno hili linakuja kwetu pia sisi wa nyakati hizi. 20, tasoma ule mstari wa 13. Neno la Mungu linasema usiue. Kutoka 20:13. Neno la Mungu linasema usiue. Mathayo 5, kitabu cha Mathayo mtakatifu sura ya 5 mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, mmesikia watu wa kale walivyoambiwa usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Narudia Mathayo 5 mstari wa 21. Imeandikwa, mmesikia watu wa kale walivyoambiwa usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Haya ni mafundisho kwa ajili ya watu wote, sio kwa ajili ya dini, ni kwa ajili ya watu wote. Tunajifunza ni vipi uzazi wa mpango unakuwa chukizo machoni pa Mungu. Mimi nimekuwa ni mwalimu wa kufundisha uzazi wa mpango na nimefundisha mahala kadhaa, na mimi mwenyewe nimekuwa nikitumia uzazi wa mpango, lakini sikuwa na ufahamu wa kutambua kwamba hiki ninachokifanya ilikuwa ni chukizo machoni pa Bwana, mpaka pale ambapo Mungu au Roho Mtakatifu alinifunulia haya na kunielekeza, ndipo nikajua kumbe nilikuwa nikikosea pasipo kujua. Na kwa kupitia hiki ambacho nakwenda kukisema sasa, upo umuhimu mkubwa sana. Kama bado hujajazwa na Roho Mtakatifu, kwa kweli bado haujapata mwalimu. Mafundisho ambayo utayapata tu kwa wahubiri bila kuwa na Roho Mtakatifu bado itakuwa ni hasara kwako. Nataka nisisitize, pamoja na kuwa nazungumzia uzazi wa mpango, ni muhimu kuwa na Roho Mtakatifu. Zipo faida nyingi kwa mtu ambaye anakuwa amejazwa na Roho Mtakatifu. Miongoni mwa faida hiyo ni pamoja na kwamba Roho Mtakatifu ni mwalimu. Roho Mtakatifu ni mwalimu, atakufundisha hata yale ambayo Mchungaji wako, nabii wako, sijui mtume wako, bado kuna vingine hawezi kukufikia kukufundisha, lakini Roho Mtakatifu atakufundisha. Ninasema hivi kwa sababu na mimi sikuwa najua, ni mpaka pale Roho Mtakatifu alivyoanza kunielekeza na kunifunulia haya. Na tena kwanza sikuwa najua kama kwenye Biblia kuna mistari ambayo inaweza ikamuongoza mtu hata akaweza kujua kwa habari ya uzazi wa mpango. Lakini ni nini hiki kinakuja mbele yetu? Ni neema tu ya Mungu ambayo imekuja juu yangu kuweza kuyajua haya, lakini ni neema ambayo inakuja kwako wewe ambaye unanitazama, ambaye unasikiliza, ili kwamba usije ukaingia kwenye makosa haya. Na kama utajikuta umetumbukia kwenye shida hizi tayari, unatakiwa tu kurekebisha au unatakiwa tu kutubu ili ubaki salama. Uzazi wa mpango, siko na nia ya kufundisha sasa kwamba uzazi wa mpango ni nini ni nini. Hapana, nataka nizungumzie ni jinsi gani tunaweza tukapata hasara ya nafsi yetu ya ndani. Tunapoendelea kuishi katika dunia hii, sio kila kitu kinachokuja kwa sisi ambao tunafikiria siku moja tutakwenda mbinguni tunatakiwa kukifanya. Sio kila kitu. Sisi ni wana wa Mungu, lazima utambue hilo. Sio kila kinachokuja duniani ni cha kufanya. Vipo vitu vinatengenezwa mkakati kutoka kuzimu na vinakuja hapa duniani, ni mpango mkakati ili watu waweze kuangamia pasipo wao kujua. Nataka niseme ni pamoja na hili, vitu hivi tumevipokea pasipo kujua na tumejikuta tu tumetumbukia na kuanza kuvifanya, lakini kumbe ni chukizo machoni pa Mungu. Ni chukizo machoni pa Mungu. Kisoma Mwanzo inasema zaeni mkaongezeke. Neno la Mungu linasema huo ndio mpango wa Mungu. Na tukumbuke mwili huu, miili yetu hii aliyeitengeneza ni Mungu. Nilisema mwanzoni kwamba vipo vitu vingi ambavyo vinaingia hapa duniani. Sasa leo sitazungumzia vingine. Kwa leo nitazungumzia tu ya jinsi ambavyo uzazi wa mpango ni chukizo machoni pa Mungu. Unatenda kazi kinyume na mpango wa Mungu. Tumesoma neno la Mungu pale katika kitabu cha Mwanzo 20. Nikasema hiki ni kitabu ambacho ni cha amri za Mungu ambazo walipewa wana wa Israeli kupitia mtumishi wa Mungu Musa. Ile mstari wa 13 inasema usiue. Ninapozungumzia juu ya kuua, hili ni swala ambalo hata mpagani asiye na dini anaelewa kabisa kuua sio sahihi. Neno la Mungu linatuambia. Hebu na tuangalie hapa kwenye picha. Tutakwenda kuiangalia hii picha. Ninaileta mbele zako kwa sababu ya kumwakilisha Mungu. Mungu ndiye aliyeumba mwanadamu na kila kinachofanyika ndani ya mfumo wa binadamu ni Mungu amekiweka. Nami Mungu aliniita ili kuweza kusema kwa niaba yake. Na hiki ambacho ninakwenda kukifanya hapa, ninakwenda kusema kwa niaba ya ufalme wa Mungu na wala sio vinginevyo. Kiangalia, huu ni mfuko wa uzazi, unaweza kuona. Wale ambao wamesoma masomo ya biolojia haitawasumbua sana. Hii ni sehemu ambayo mtoto anakaa anapokuwa, mimba inapokulia. Lakini unaona hii hapa ni ovary, nimejaribu kuweka hizi. Hii ni sehemu ambayo yale mayai ya kike yanatengenezwa hapa. Yakishakomaa yanatoka hapa na kuja huku, ambapo baadaye kupitia mbegu za kiume zinazopita hapa, baadaye zinakutana na zitakuja kukaa hapa ili mtoto sasa aanze maisha ya kukua. Kwa hiyo sasa kuna dawa ambazo unatumia. Zile dawa unapozitumia zinafanya mayai hapa yasikomae. Mayai hayawezi kukomaa.
Sasa kama mayai hayawezi kukomaa, hebu labda nijaribu kutumia mfano. Ukichukua mbegu ya mahindi halafu ukaiwekea dawa ili kwamba isikomae na kisha ikaweza kuzaa. Hivi niulize mtangazaji wangu, ile umeiua au hujaiua?
Imekufa hiyo, umeua.
Unakuwa umeua. Unachukua mbegu halafu unaifanya isizae, unakuwa umefanyaje?
Umeiua.
Unakuwa umeiua. Sasa hiki ndicho ambacho kinafanyika hapa. Ina maana hata kama ikija kukutana huku na mbegu ya kiume haiwezi kuingia kwa sababu hii mbegu haijakomaa. Wakati ninatafakari sana juu ya hiki kitendo, nikakumbuka nyakati za Elisha. Elisha nyakati zile wale wana wa Israeli wakamlalamikia kwamba hii nchi inazaa mapooza. Kama ilikuwa ni kitu kizuri wasingeenda kumtafuta. Hii inapatikana katika kitabu cha Wafalme kule. Ukisoma Wafalme wa Pili 2:19 kama nitakuwa sijakosea. Ukisoma utaona jinsi gani wale wana wa Israeli walimwendea Elisha kwa sababu ile nchi ilikuwa inazaa mapooza, mpaka akalazimika kuchukua chumvi na kuweka kwenye chanzo cha maji ili waweze kupata mazao yanayokomaa. Sasa hebu tuendelee tena. Hii hapa kuna dawa nyingine ambazo nilisema kwamba hii ni sehemu ambayo mimba inatakiwa kukulia ndani, lakini zile dawa hazifanyi mimba kutokutunga. Mimba inaweza kutunga, lakini ikisha kutunga inakosa sehemu ya kukaa. Ikishakosa sehemu ya kukaa, ina maana mwisho wa siku itafanya nini? Itaporomoka. Na kuna dawa nyingine ambazo zinafanya haya maeneo ambayo mimba ingeweza kukulia, yani inafanya mazingira haya yanakuwa not conducive for implantation. Ina maana implantation haiwezi kutake place, na kwa sababu sasa huu ukuta umeshawekewa mazingira ambayo hauwezi kulea mimba, unaporomoka. Nikuulize hivi, ikiporomoka hapa unakuwa umefanyaje?
Umeua maana imeharibika tayari.
Unakuwa umefanyaje?
Umeua.
Unakuwa tena umefanya nini? Umeua. Kwa kile ambacho kinaendelea ndani ya mfumo wa mwanadamu, kinachoendelea hapa, unaweza na wewe ukanisaidia kufikiria ni maelfu ya wanawake wangapi wanatumia uzazi wa mpango. Na kwa taswira hiyo unaweza pia na wewe ukajiuliza ni watu wangapi wameuawa kwa sababu hii. Kwa maisha haya tunayoishi sasa hivi, yani tutaona ni sawa kabisa. Tunaweza tukaona ni sawa kabisa tunachokifanya, tunapanga uzazi, tunaweza kuwatunza watoto vizuri, tunaweza kubajeti, tunaweza kuwasomesha na kadhalika na kadhalika. Kwa maisha haya ya mwilini unaweza ukasema ni sawa. Tungekuwa tunakaa duniani hapa milele, unaweza ukasema ni sawa, lakini yako maisha baada ya maisha haya. Mwanadamu anapoondoka katika dunia hii, yako maisha mengine ambayo ni ya milele na milele. Kama utakuwa umenifuatilia, kuna sehemu nimezungumza kweli mbingu ipo na kweli Mungu yupo. Kwa hiyo baada ya maisha haya yako maisha mengine ambayo yanaweza yakamgharimu mtu pasipo kujua. Nimesema ni vizuri kuwa na Roho Mtakatifu. Hata mpagani ukimwambia kwa habari ya kuua, anaelewa kuua ni vibaya. Hata mtu asiye na dini anaelewa ukimwambia kuua ni vibaya, hata kama hajui mbingu ipo, hajui jehanamu ipo, hajui. Lakini ukizungumzia habari ya kuua, anaelewa kabisa kwamba hiki kitu sio sawa sawa. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo Mungu amenifunulia na kunielekeza ni kwa ajili ya ulimwengu. Na tena natamani ingekuwa inawezekana siku moja ujumbe huu uwe translated kwa Kiingereza, ili hata na wale wengine wasiojua Kiswahili Waweze kuelewa hiki kitu. Anayeamua kukubali kuacha anaweza kuacha, asiyetaka naye anaweza kufanya onavyo, lakini ukweli unabaki ni pale pale. Hiki kitu ni chukizo machoni pa Mungu. Wako na watumishi wengine ambao walielezwa juu ya ujumbe huu, lakini hawakuwa na uwezo wa kuongea kiundani zaidi juu ya hili, ni jinsi gani inakuwa chukizo machoni pa Bwana. Tumesoma ile Mwanzo, mmeona yule ndugu alikuwa akimwaga mbegu nje. Na hii ni miongoni mwa njia za uzazi wa mpango. Sitaki kusema zote, ninachodhamiria ni kukuelekeza ni jinsi gani ambavyo ni chukizo machoni pa Bwana. Tumesoma hiyo Mwanzo, tunamuona Onani alikuwa akimwaga mbegu chini. Kwa hiyo unapomwaga mbegu chini au unapofanya kinyume na kile Mungu ambacho alipanga, yani pale tayari unafanya makosa mbele za Mungu au unafanya chukizo machoni pa Bwana. Unaweza ukapokea. Huu ndio uhalisia, ndio uhalisia. Narudia tena kusema sio kila kitu kinachokuja duniani sisi tunapaswa kufanya. Kama unafikiria siku moja utakwenda mbinguni, narudia, kama unafikiria siku moja utakwenda mbinguni, ni aheri ukayapokea haya. Pale ambapo umekosea, basi uweze kurekebisha ili usije ukaingia kwenye makosa haya. Mungu akubariki sana. Ninaamini mmenielewa, nimetumia lugha sahihi nyepesi inayoeleweka. Lengo ni ujumbe ukufikie kabla ya unyakuo haujafika, maana ukifika hautakuwa na nafasi tena. Naye mwanadamu amepewa kufa ni mara moja. Kile unachokiona kwamba mayai yanatengenezwa hapa ili yaweze kukomaa ni kwa sababu iko pumzi ya Mungu inatenda kazi ndani ya binadamu. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 2, utakuta kwamba Mungu wakati anamtengeneza mwanadamu akachukua udongo, lakini akapulizia pumzi yake ndani ya kile alichokitengeneza, aliweka pumzi yake. Ile pumzi yake ndiyo inayotenda kazi na ndiyo inayoweza kutengeneza na hata haya mayai. Ile pumzi yake ndiyo yenye uwezo wa hata kuruhusu ile mbegu iweze kuingia na kuunganika. Ni kwa sababu ya ile pumzi ya Mungu. Mungu akisema aiondoe pumzi ndani ya mwanadamu, haya mayai hayana kazi tena. Hata yule anayesema anaweza akaseme aingize mbegu hataweza, kwa sababu ile pumzi ya Mungu haitakuwa imetoka. Na ile pumzi ya Mungu ndiyo uhai wenyewe. Kwa hiyo ukiharibu, ina maana unafanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Amen.
Amina, amina. Asante sana kwa darasa hili, asante sana kwa kutueleza hayo ambayo wengi tulikuwa hatuyafahamu. Mimi binafsi nilikuwa sifahamu kwamba pengine hizi dawa zinaweza zikasababisha pia mimba ikatungwa kabisa, lakini ni kwamba inaporomoka, yaani kwamba mimba itaingia lakini inakufa. Hilo nilikuwa silifahamu, lakini nimelifahamu hapa. Kwa hiyo barikiwe sana. Lakini kuna maswali ambayo nilikuwa natamani niweze kukuuliza hapa katika somo hili, maswali ambayo pengine pia msikilizaji na mtazamaji wanaweza wakawa wanajiuliza. Swali la kwanza nilikuwa nataka kufahamu njia gani sasa ifanyike, kitu gani hasa kinatakiwa kifanyike. Tunaambiwa kwamba ni vibaya sasa hizi njia za uzazi wa mpango ni mbaya, hazitakiwi. Sasa je, mtu afanyeje katika swala zima la kupanga uzazi? Atumie njia gani? Je, aache kabisa kupanga uzazi ama kuna njia ambazo ni salama? Maagizo ya Mungu yakoje katika hili? Hilo ni swali la kwanza. Na swali la pili ambalo natamani uweze kulielezea ni kuhusiana na wewe ulieleza katika historia yako kwamba wewe binafsi ni mkunga ama ulikuwa mkunga. Sasa kwa upande huo pia wewe binafsi hili limekugusa vipi? Umewezaje kama bado ni mkunga, unawezaje sasa kuwashauri watu waache, wakati huo huo pia nyie mmeelekezwa kwamba muwafundishe watu wazifuate hizo njia. Lakini je, Kitaalamu hakuna uwezekano kwamba hizi njia zikawa salama kwa kiasi chochote? Ni hayo maswali mawili nilikuwa nataka uweze kuelezea wakati unapoendelea na darasa hili. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa maswali mazuri ya akili. Swali lako la kwanza umeuliza, je, njia ambayo inaweza kuwa sahihi ni ipi au ndo tuache kabisa? Ninachoshauri, njia ambayo ni salama, unaweza ukatumia kalenda, japo wengi imekuwa ikiwashinda, lakini kama ukidhamiria inawezekana. Wapo walioweza kufanya uzazi wa mpango kwa kutumia njia ya kalenda. Wako wengine ambao wameweza kutumia ile ya kuangalia maumbile ya asili kupitia ute, japokuwa wengi wao pia imeweza kuwasumbua, lakini njia ninayoiona inawezekana kiurahisi ni ya kutumia kalenda. Miili yetu unaweza kuitiisha. Mwili unaweza kuitiisha kama ni mtu ambaye umedhamiria kutengeneza mahusiano yako na Mungu vizuri. Mwili unatakiwa ufate pia matakwa ya Roho. Kwa hiyo unaweza kuutiisha mwili ili kwamba usiwe unawaka tamaa za zisizoweza kuzuirika. Hii itakuwa ndio Kiswahili sahihi. Na swali la pili umezungumza, ninafanyaje mimi kama mkunga? Kama nilivyosema mwanzo, kweli nilikuwa nikifundisha na nimefanya hizi kazi tena kwa moyo mmoja kabisa. Lakini baada ya kupewa mafunuo haya na kugundua kwamba ninachokifanya hakikuwa sahihi kwa ufalme wa Mungu, ilibidi niache. Na ninapozungumza kuacha, ina maana hata ile kusema ninaweza nikakuchoma sindano, mimi siwezi. Nina ushuhuda, siku moja alinikuta binti mmoja mahali, kaniambia, ninaomba unisaidie, nina hela hizi hapa, nina hela hizi, nisaidie kuchoma hii sindano. Nikamwambia, ndugu, kweli uwezo wa kukuchoma nao, lakini kwa maisha ninayoishi sasa hivi, hata kama ungenipa laki nidunge hii sindano, siwezi. Kwa nini? Unaposaidia ubaya ufanyike, ina maana na wewe unashikamanishwa kwenye ile dhambi. Kwa mfano, ukachukua kondom ukampa mtu, ukimpa mtu kule anakwenda kufanya ngono, kweli ni mazingira yasiyo salama. Ile inaongeza, ni kama ni uzinzi, kama ni uasherati. Akienda kutumia kule, ina maana na wewe unafungamanishwa na ile dhambi kwa sababu umesaidia. Kwa mfano, yani nijaribu pia kukupa picha kwamba ni mazingira gani ambayo tulio nayo sio salama kwa upande wa maisha ya rohoni. Sasa hivi watoto wa shule wanapewa dawa. Sijui kama unalifahamu hilo. Wanapewa dawa za kupanga uzazi ili kwamba wasiwe na mimba za utotoni. Unalijua hilo? Ulikuwa ulijui. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Sasa unapowapa wale vijana kufanya, yani unawaruhusu kufanya uasherati, na tunajua kabisa uasherati ni chukizo machoni pa Mungu. Sasa kwa jinsi hiyo, kwa mfano kama mimi nikachukua nikakupa na baadaye unakwenda kufanya, ina maana ile dhambi inakwenda kunifungamanisha na nani? Na mimi. Au wewe ambaye unawezesha watu wengine kuweza kutumia hivyo vitu, ina maana na wewe unajifungamanisha na wale watu wanaokwenda kufanya zile dhambi. Au kwa mfano wewe una madawa ya kulevya, nikichukua madawa ya kulevya nikakupatia na ukaenda kulewa, yule anayekwenda kutumia madawa ya kulevya na wewe ambaye umetoa, wote mnakuwa mmeshiriki, unakuwa umejifungamanisha pamoja na ile dhambi. Kwa jinsi hiyo, kwa maisha ninayoishi sasa hivi, siwezi, naogopa kwenda jehanamu. Mimi naogopa kwenda jehanamu. Natamani kufika mbinguni, lakini natamani na wewe uweze kufika mbinguni. Ndio maana ujumbe huu umekuja kwetu.
Ya, kuhusiana na hili swala, ninachoweza kusema katika maisha yako yote, hebu weka kwanza kipaumbele Mungu mbele. Weka kipaumbele katika mambo yote unayofikiria na kupanga. Hebu weka kipaumbele kwa Mungu kwanza, kwa sababu huyo ndiye anaweza kukusaidia na kwa yale mengine ambayo unaona ni magumu kwako.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.